Kushiriki katika uchaguzi tunaotarajia mwezi Oktoba, basi wanawake tutajitoa kupambana, tutakwenda kugombea ubunge katika majimbo, tutakwenda kugombea udiwani katika kata. Lengo ni kwenda kwenye vyombo vya maamuzi kusimamia maslahi ya wanawake na taifa kwa ujumla. Ndugu zangu, mnajua nyote mwanamke ni nguzo imara. Hakuna jamii imara bila mwanamke. Hata katika familia zetu, familia ambayo ni imara, nyuma kuna mwanamke anayesimamia watoto na hata baba. Kwa hiyo sisi wanawake wa ACT tunazindua kampeni hii ili twende kwenye majimbo, tukawe wabunge wa majimbo, tukasimamie matatizo ya wananchi. Huko kwenye majimbo kuna changamoto nyingi sana, si mnajua kina mama? Huko kwenye changamoto wanawake kule kwetu vijijini wako wanawake wanapoteza maisha, mama na mtoto, wakati wa kujifungua kwa sababu wamekosa pesa, wamekosa huduma bora ya afya. Lakini huko vijijini na hata hapa mjini yako maeneo kina mama mnahangaika, hakuna maji ya uhakika. Lakini tumeona unyanyasaji wa kijinsia wa wanawake. Wanawake wanapigwa, wanawake wanakatwa viungo, wanawake wanadhalilishwa. Tumesema tunasimama imara wanawake wa ACT, twende tukatunge sheria, tukasimamie sheria na sera zitakazomlinda mwanamke wa Kitanzania. Lakini ndugu kiongozi wa chama, katika kampeni hii wanawake, kama tutakwenda kushiriki uchaguzi mwezi Oktoba, tunataka twende kwenye majimbo na tuiambie ukweli serikali kwamba wanawake wa Kitanzania tumechoka na udhalimu wa Chama cha Mapinduzi, tunahitaji uchaguzi huru na haki. Tunataka uchaguzi huru na haki. Wanawake tumenyimwa fursa ya kuchagua viongozi tunaowataka. Wanawake ndio wapiga kura asilimia kubwa maeneo mengi, lakini tunapopiga kura kuwachagua viongozi tunaowataka hawatangazwi, na dola imekuwa ikishirikiana na Chama cha Mapinduzi kukopa, kupokonya watu walioshinda. ACT Wazalendo. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, tutaomba utuzindulie kampeni hii, na ninawaomba kina mama popote mlipo, simameni imara kwa mabadiliko ya taifa letu. Kina mama tunaweza, na tusiogope kwenda kugombea nafasi mbalimbali. Yale yanayoweza kuyafanya mwanaume kama mbunge wa jimbo, hata wewe mwanamke unaweza kuyafanya zaidi ya mwanaume. Lakini yale ambayo yanaweza kufanya wale wanaume, hata wewe mwanamke unaweza, na sisi ndio wenye changamoto. Endapo tutashiriki uchaguzi, jitokezeni wanawake kwa wingi, gombeeni nafasi mbalimbali, twende bungeni, twende kwenye halmashauri, tukaseme changamoto ambazo zinatutatiza Watanzania. ACT Wazalendo. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu watu wamechoka, mimi naomba utuzindulie kampeni yetu ya mwanamke mbele. Wanawake sasa tuseme tumechoka uchaguzi usiokuwa huru na haki, tunahitaji uchaguzi wa huru na haki. Lakini wanawake tunasema tuna matatizo mengi, hali ya maisha imekuwa ngumu. Ambaye anapitia hiyo changamoto kwa nafasi kubwa ni mwanamke. Tunaelewana kina mama? Inatosha. Tunaambiwa kuna mikopo ya kina mama, lakini kina mama walengwa ambao ni masikini wanahitaji kujikwamua na Halmashauri hamuipati. Lakini tunaambiwa kuna mikopo ya walemavu, lakini hawa walemavu ambao ndio walengwa hawapewi hiyo mikopo. Tunataka wanawake tusimamie haki za wanawake na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo leo rasmi kiongozi wetu wa chama atatuzindulia kampeni ambayo inaitwa Mwanamke Mbele. Tunahitaji wanawake mjitoe, na tayari ndani ya chama cha ACT Wazalendo wapo wanawake wamesema tunakwenda kutia nia, kama chama kitatupa fursa tunakwenda kupeperusha bendera ya ACT Wazalendo kwenye majimbo na kwenye kata. Na hawa mnaowaona hapa ni baadhi ya wanawake wa ACT ambao wamesema endapo tutashiriki uchaguzi basi wapo tayari kwenda kugombea katika majimbo mbalimbali Tanzania bara na Tanzania visiwani. ACT Wazalendo! Baada ya kusema haya machache, niseme nawashukuru sana. Naomba nimkabidhi mgeni rasmi. Asante.
Wanawake tupo, raha si raha. Sisi chama cha ACT Wazalendo tumeona tuendelee kuwa watu wa vitendo, watu wa kuandaa wanawake kuwa wagombea bora, kuwawezesha na kuhakikisha kwamba wanagombea nafasi nyingi ziwezekanavyo kwenye chaguzi zinazokuja mbele yetu. Tunataka kumuona mwanamke kwenye meza ya maamuzi. Tunataka kumuona mwanamke akiwa mstari wa mbele kuendelea kupigania haki za wanawake na maendeleo kwa ujumla. Hongereni sana, na ninaamini tutasikia na kupata wanawake wengi sana kwenye ngazi ya udiwani, ubunge na uraisi. Hongereni sana, na sasa nazindua rasmi programu yetu ya Mwanamke Mbele. Wanawake, mko tayari? Tuko tayari? Asanteni sana. Naomba tupeperushe, tuoneshe t-shirt zetu kama ishara ya uzinduzi wa kampeni hii muhimu sana ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwajengea uwezo wanawake wa Kitanzania, wanawake kutoka ACT Wazalendo kushiriki na kushinda chaguzi ambazo ziko mbele yetu.
Asante DJ, tuweke mziki, lakini kwa heshima kubwa kiongozi wa chama na mgeni rasmi walioipeleka idea hii kwa mwenyekiti wa Ngome ni Kiza Maee na naibu mwanasheria dada Boniface, wapate picha pamoja na kiongozi wa chama
Uzalendo wangu mie, nchi yangu mie, nguzo yangu mie, chama changu pekee.
na mwenyekiti wa Ngome.
Uzalendo wangu mie, nchi yangu mie, nguzo yangu mie, na chama changu pekee.
Twende sasa kwa pamoja.
Uzalendo wangu ni chama changu, tunachapa kazi kwa uwazi na tunatimiza ahadi kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu. Mabadiliko ndo sasa kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu. Mabadiliko ndo sasa.
Asante sana. Asante sana kwa uzinduzi huu, na mjue tu kwa sasa wanamke mbele kwenye kuipambania demokrasia ya nchi hii. Makofi kwa wanawake. Asanteni sana. Sasa kwa sababu tunafika mwisho wa kongamano letu zuri sana, sasa tunafika mwisho wa kongamano letu sana, kwa namna ya kipekee mwenyekiti wa Ngome ya Wanawake Dar es Salaam na katibu, pandeni hapa juu, kwa sababu muda yanafanyika mengi, ilikuwa mmetoka kwa majukumu kidogo. Mwenyekiti Na katibu wa Ngome mkoa wa Dar es Salaam ndugu Meia, na asante. Mwenyekiti wa Ngome anakuja. Ndugu mwenyekiti wa Ngome na mgeni rasmi, kongamano hili limefanyika mkoa wa Dar es Salaam na kwa kazi kubwa ya viongozi hawa wawili. Na kwa sababu tunafika mwishoni afu tupewe utaratibu wa mambo mengine, ni muhimu sana. Sawa. Asante, lakini naomba nitambue kwamba tumeenda live na The Chanzo. Tunawashukuru sana ndugu zetu ambao wamekuwa pamoja nasi. Hawa ndio watu ambao wamehakikisha kongamano hili limefana. Nakumbuka katibu mkuu alipotuita alisema hamna eneo linaitwa taifa, ila kuna eneo linaitwa Dar es Salaam, kuna eneo linaitwa Dodoma, kuna eneo linaitwa Arusha. Hasa viongozi wa Ngome hawa Dar es Salaam wakachukulia hili swala serious sana, yaani serious mpaka likapitiliza. Makofi kwao. Kwa heshima kubwa, kwa sababu hawakuwepo, mtatupa tuzo mwenyekiti na mgeni wetu rasmi, please sogeni mbele muhakikishe wanapewa tuzo yao kwa mara ya pili, wapate picha ya pamoja, na mwenyekiti atasema neno wa mkoa wa Dar es Salaam. Heshima ya kicheti hichi kwa kazi yenu nzuri mnayoifanya mkoa wa Dar es Salaam. Niwatangazie umma wa Tanzania kwamba waliojaa hapa 99% ni wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam, na ni kazi kubwa ya viongozi wetu hawa wawili. Hongereni sana. Mwenyekiti, karibu useme neno. Mwenyekiti, unatuzwa bwana, mambo haya sheria unatuzwa. Katibu unatuzwa bwana, kule hela mchanga. Karibu sana.
ACT Wazalendo, salamu yetu inatutaka tunyanyue mikono juu jamani, msiniangushe, mmenivika nguo, kwa hiyo msiniangushe. ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi, wanawake, wanawake. Ndugu zangu, mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kusema asanteni sana. Nawashukuru sana katika kutoka sakafu ya moyo wangu, kwa sababu mmenifanya leo nimeonekana ni mwanamke jasiri. Nawashukuru sana, sina ya kusema. Nasema asanteni sana, na tutakapowahitaji tena msituangushe, mtunge mkono kama mlivyotuunga leo. Na tunategemea kesho kutwa kwenye uchaguzi wa